Changamoto zinazotupata katika utendaji wetu wa kazi, cha kwanza tunaposhindwa kupata haki zetu ambazo tunazostahili kuzipata kama uniform, hela ya likizo na kulipwa extra duty zetu, kwa kweli inafika sehemu inatukatisha tamaa, tunapunguza morali ya kufanya kazi. Lakini tungepata hizo haki zetu tunazostahili kuzipata, tungefanya kazi vizuri na kwa moyo wa upendo na moyo wa kujituma.
Wauguzi wengi hatupati stahiki zetu za sare au uniform, maana ni utaratibu au ni sheria ni kwamba lazima tupate nini hizo uniform kwa ajili ya kutusaidia katika utendaji kazi wetu, maana lazima tuonekane katika uniform.
Kutopandishwa madaraja kwa wakati na kubadilishwa cheo, na wanaopandishwa hawabadilishiwi mshahara.
Mpaka sasa hivi idara katika halmashauri yetu tuna vituo 12 ambavyo vinasimamiwa na wauguzi kama wafawidhi. Wanasimamia vituo vile na wamefanya vizuri. Katika vituo vile wamefanya vizuri sana wauguzi. Ndio sababu tunasisitiza kusema kwamba kada ya wauguzi na wakunga ni kada ambayo imeinua sana huduma za afya katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Kwa haya machache nizidi kuwapongeza wauguzi na kuwatia moyo kwamba wazidi kukaza buti kufanya kazi vizuri. Nimewaambia kwamba do not lose your focus katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu ya uuguzi kwa kufuata miongozo, kanuni na sheria, tukitumia vizuri taaluma ya uuguzi, kwa sababu hii ndio taaluma pekee ambayo imeweza kusaidia sana kuinua huduma za afya katika jamii yetu.
Hilo nafikiri nipe muda. Nina katibu wa afya, nina afisa utumishi, nina madam nifuatiliaji vizuri. Labda agizo ni kwamba tupate orodha ya watu wote ambao wanatakiwa kupandishwa madaraja, kwa sababu nakumbuka kulikuwa kumepandishwa madaraja watu wengi hapa katikati, wale ambao hawajapandishwa madaraja na wanastahili, Madam Sara tufanyie kazi. Kwa hiyo naagiza katibu ndio afisa utumishi wa afya, tupate orodha ya majina yote ili tuweze kuona tunafanyaje, kwa sababu kupata daraja kama imesharuhusiwa ni haki ya kila mtumishi.